Ya zaidi ya watalii 370 inaojumuisha wanafunzi kutua katika bandari ya Mombasa na inapaniwa kusalia humu nchini kwa siku 45 kuwapa nafasi wageni kutalii sehemu mbalimbali nchini, huku wasomi wa humu nchini wakipata fursa ya kununua na kusoma vitabu vilivyomo ndani ya meli hiyo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Sekta ya utalii na masomo eneo la pwani mwa Kenya imepigwa jeki baada ya meli kwa jina Logos Hope iliyo na zaidi ya watalii 370 wakiwemo wanafunzi kutua nanga katika bandari ya Mombasa.
The ship has visited already around 150 different countries, so we are really happy to be here in Mombasa, Kenya this 2023.
Kulingana na afisa mkuu wa uhusiano mwema kutoka halmashauri ya bandari Mombasa, Haji Masemo, amesisitiza kuwa wanafunzi waliowasili na meli hiyo kutoka zaidi ya mataifa 70 watapata fursa ya kutalii sehemu mbalimbali nchini.
This vessel here, MV Logos Hope, is a moving library. It's actually the biggest moving library in the world today. She is carrying 5,000 different types of books. She's going to be here for 45 days.
Meli hiyo inayotumika kama maktaba yenye vitabu zaidi ya 5,000 inanuia kusalia bandarini Mombasa kwa siku 45 ili kuwapa wanafunzi kutoka humu nchini nafasi ya kusoma na kununua vitabu mbalimbali ili kujiimarisha kielimu.
This is a floating library. Tunatarajia mentorship program inaendelea kwa sasa hivi na tunapanga wanafunzi wetu waje kutembelea meli kama hii ambayo kwamba imeland leo Mombasa County.
Stanley Lugaria, Look Up TV.